Hasira mbaya nitakukung'uta, nimekwambia uondoke sasa hivi. Uondoke, uondoke. Unaenda uende.
Kwani mzee kumpenda mwanao ni kosa?
Nitakutia kichwa, unaenda uende. Unaenda uende.
Sasa mzee mbona unanipiga?
Unaenda uende.
Ah, mzee kwa unanipiga?
Ndio maana yake.
Unanipiga?
Wewe huwezi kumuoa mwanangu na minywele yako hiyo.
Kwa hiyo nimekosea kumpenda mwanao?
Ndio umekosea, umekosea.
Ah.
Unampendaje mwanangu? Ah, nini? Unasemaje? Unasemaje?
Ngoja sasa.
Unanivimbia, nitakufumua, nitakukung'uta, nitakuua. Sitaki tena nikuone na mwanangu. Mpuzo wa maisha. Ah, kwenda kwenda.
Tangia umeondoka na mwanangu, sijawahi kupata taarifa ya aina yoyote. Hujawahi kunipigia simu, hujawahi kunipa taarifa yoyote kuhusu mwanangu. Mwanangu kwanza anaendeleaje? Tuanzie hapo kwanza. Maana tangia siku ile umemchukua, hujawahi kuja kwangu, hujawahi kunipa simu niongee naye. Yaani sijui taratibu yoyote kuhusu mwanangu na sijui kama anaishi kwa heri au ana magumu. Nipe taarifa kuhusu mwanangu ndio nitakusikiliza kwa mambo mengine unayotaka nikusikilize wewe.
Mke wangu.
Oya vipi, mbona sielewi unapiga magoti Kapipi?
Baba, yule mwanamke ambaye nikwambia kaniombee msamaha ndio huyu.
Lengo lenu ni moja, si ndio? Au unafikiri ukinitumia mimi wazee nitakusikiliza sana?
Mke wangu, naomba msamaha.
Hakuna mtu aliyenipeleka leba, nilienda mwenyewe kwa uchungu wangu. Nilipigwa mafimbo na manesi, sawa? Ninachokihitaji kujua kwako, nataka kujua mwanangu ni mzima au la hasha.
Kwani mama vipi mama?
Kelele we mzee, nakuheshimu we mzee.
Mama sikiliza.
Tena nakuheshimu, sawa? Naomba nisikilize. Siongei na wewe, naongea na kuku mfuga kuku.
Baba sikiliza. Basi endelea.
Unamjua huyu?
Mama samani hatujuane.
Nataka kujua usalama wa mwanangu, sitaji kitu kingine.
Mke wangu, mimi nilikosea. Naomba cha kwanza kabisa nipe nafasi ya kuelewana na wewe, kusikilizana na wewe.
Ngoja tupige magoti yote. Tunaombe msa.
Hivi wewe mzee, nikuulize kitu. Familia yako umeshindwa kujihudumia, unahudumia kusikiliza maneno ya umbea ya watu wengi. Wewe mbona ndoa yako imekushinda? Kuna mtu anaingilia ndoa yako?
Mke wangu, Violet.
Sikiliza, nakupa option ya kwanza na ya mwisho, sawa?
Tusamehe.
Yaani ukiona sura yangu hii, niangalie vizuri. Hii sura yangu, naomba uje na majibu haya.
Ya hii.
Kuniletea mwanangu au nijue mwanangu anaishi mazingira gani. Finish. Na wewe kuanzia hivi sasa hivi naongea.
Na mimi je? Na mimi je?
Hiyo pua yako, hiyo pua yako ikikutana sura yangu nakata.
Oya, Kapipi, ndugu yangu ule CD 700 mziki mnene hatuuwezi. Ule hatuuwezi ule mziki ujipange. Sikiza ndugu yangu, pole, vumilia. Ndio maisha hayo. Simama kwanza, simama, simama ndugu yangu, usilie. Simama ni. Pole ndugu yangu, ndo ukubwa. Mimi mwenyewe nilikuwa nateseka, tuondoke.
Eleza shida zako.
Mke wangu, naomba nafasi ya kunisikiliza.
Hivi wewe mwanaume nikwambie mara ngapi? Nilikwambia kuonana sura yangu, kuiona hii sura yangu. Uje na majibu haya. Okay, umekuja na jibu gani?
Mke wangu, naomba ungenisikiliza.
Achana kukusikiliza, nataka kujua umekuja na muda gani? Mimi sina muda wa kukusikiliza wewe, sawa? Nachokutaka kujua mwanangu yuko wapi? Si unanielewa Kapipi?
Mke wangu, Violet, naomba nipe nafasi. No, please.
Hivi mwanaume hivi unanitaka nini lakini?
Hapana, naomba nafasi ya kunisikiliza.
Hivi Kapipi nakuzua unanitaka nini? Unataka roho yangu au unataka nini? Nimeshakwambia mara ngapi kwamba sitaki, nataka kujua mtoto wangu yuko wapi. Hakuna mtu alinisaidia kwenda leba hata siku moja. Wewe kama mwanangu umempoteza huko niambie ukweli. Hapo nilikuwa naongea unanichefua. Yaani unanichefua wewe mwanaume. Mimi nakwambia unanichefua kabisa. Namtaka mwanangu. Na ukiwa unakuja hapa kuniombaomba thamani zako, muombe mamako na babako na sio mimi. Mwanaume mjinga ambacho kijui. Hakuna mtu aliyenisaidia kwenda leba. Nilienda mwenyewe na uchungu wangu na kema, sawa?